Okay, na Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa hatagombea tena urais, akisema ni kwa manufaa ya chama chake na nchi. Tangazo hilo linakuja miezi 4 kabla ya Marekani kwenda kupiga kura ya kubadilisha mbio kuelekea Ikulu. Hii inafuatia wiki kadhaa na shinikizo kutoka kwa wanasiasa wa chama hicho chake baada ya utendaji wa kusita sita katika mdahalo dhidi ya mgombea wake wa Republic Donald Trump mwishoni mwa mwezi Juni. Katika barua aliyoiweka kwenye akaunti yake ya mitandao ya kijamii alisema imekuwa heshima kubwa zaidi ya maisha yake kuhudumu kama rais. Na ingawa ilikuwa nia yangu kugombea tena, naamini kwa manufaa ya chama changu na nchi nisimame chini ya na kujikita kikamilifu katika kutimiza majukumu kama rais kwa kipindi kilichosalia cha muhula wangu. Alisema katika taarifa yake kwamba alihutubia taifa kuhusu suala hilo wiki ijayo, na Rais Biden alimshukuru makamu wake wa rais Kamala Harris akisema alikuwa mshirika wa kipekee. Na waacha nitoe shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa Marekani kwa imani na uaminifu mlionipa, taarifa yake iliongeza. Anasema kuwa anaamini leo na daima kwamba hakuna kitu ambacho Marekani haiwezi kufanya tutakapofanya kwa pamoja. Tunapaswa tu kukumbuka sisi ni Umoja wa Mataifa ya Marekani. Wiki iliyopita alirudi nyumbani kwake Delaware baada ya kugunduliwa kuwa na COVID-19, lakini alisema Ijumaa alikuwa akitarajia kurudi kwenye kampeni wiki ijayo. Awali alisema Mwenyezi Mungu angeweza kumfanya ajiondoe, lakini baadaye alisema angefikiria kujiondoa kutokana na hali ya afya. Ni taarifa kutoka kule Marekani ambako Rais Joe Biden ametangaza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho cha kuwa rais wa awamu ya pili. Okay, naam. Na tukielekea kule nchini Kenya ambako Rais William Ruto amewataka wanaosababisha machafuko kwa kufadhili watu kufanya vurugu nchini humo wajitokeze hadharani na washauri serikali ifanye nini ili kuondokana na hali iliyopo. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili, Ruto amesema wale wanaofadhili kuandaa na kufadhili ghasia hizi wajitokeze na kutupa maoni yao ya kipekee kuhusu jinsi ya kuipeleka Kenya mbele, wasibaki bila kujulikana, wajitokeze. Ameongeza kuwa anataka kuahidi hali hii itakoma, imetosha sasa, tutalinda maisha na tutalinda mali, tutawakomesha waporaji, tutawakomesha wauaji, tutakomesha ghasia. Tunataka taifa lenye amani na utulivu. Masuala yetu yatatatuliwa kwa njia za kidemokrasia. Kauli za Ruto zinakuja wakati vijana wa Gen Z wametangaza kufanya maandamano katika jiji la Nairobi Julai 23, 2024 wakimtaka rais kuondoa mawaziri 6 waliorejeshwa katika uteuzi wa baraza jipya. Na katika michezo na burudani, huyu ni Haji Manara asema viongozi wataamua cheo changu Dar es Salaam Yanga African. Amesema niko tayari kuitumikia klabu yangu ya Yanga, niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga wataniambia unakwenda kuwa nani. Tusubiri viongozi, kamati ya utendaji irejee, hilo ni jukumu lao, sio langu. Haji Manara tulimnukuu akisema. Ikiwa hapa hapo kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African, ikumbuke kwamba ilienda kule Afrika Kusini. Timu ya Yanga imeweza kupoteza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki kwa magoli 2-1 dhidi FC Augsburg ya kule nchini Ujerumani kuelekea kuanza kwa msimu wa 2024 2025. Mchezo huo wa michuano ya Mpumalanga Cup umepigwa kwenye uwanja wa Mbombela, umeshuhudiwa magoli yakifungwa na Mads Pedersen na Philippe Tires, huku Jen Baleke ambaye ni striker wa zamani wa Simba Sports Club akifunga goli pekee la Dar es Salaam Young African. Okay, naam, hizo ni habari za michezo na burudani. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kibonyeza kitufe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulia. Nasema kwa pamoja asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.